Mwanakwetu amekuwa akitafakari utenguzi wa aliyekuwa naibu waziri wa katiba na sheria wa Tanzania Bi Pauline Gekul umefanywa kwa haraka sana, huku akisikiliza hoja mbalimbali na mazingira ya kazi ya mwanasiasa huyo wa Tanzania ambaye ana asili ya upinzani na sasa yu chama tawala cha taifa hilo lililopo mashariki ya Afrika. Mwanakwetu yupo upande wa wanaoamini kuwa jambo hilo lilipaswa kupewa muda mrefu ili kuweza kutambua shida ya tukio hilo linalodaiwa kufanywa na Mheshimiwa Gekul linatokana na nini. Katika hoja hiyo kumekuwa na madai kuwa Pauline Gekul ni mwanachama wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Wanaodai hivyo wanakwenda mbali na kuwataja majina ya waliokuwa na nafasi za juu wakati wa kura za maoni CCM mwaka 2020. Walikuwa pia wanachama wa UWT, yakitajwa pia majina ya mawili ambayo inadaiwa miongoni mwao ni wakuu wa wilaya katika serikali ya sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni nafasi ya kuteuliwa na rais. Lakini pia hoja hiyo inasindikizwa na bashraf ya hata rais mwenyewe wa sasa wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anayo kadi ya UWT na ni mwanachama wa umoja huo wa wanawake unaotokana na bendera ya CCM ina nyundo na jembe.
And you have made us feel so
Huku utenguzi huo ukitazamwa kama nyundo ya kumponda Pauline Gekul na jembe la kuchimba shimo la kumfukia mwanasiasa huyo katika kaburi la kwaheri siasa mapema kabla 2025 ambapo uchaguzi mkuu wa Tanzania unatarajiwa kufanyika. Watu wa hoja hii akiwamo Mwanakwetu wanaamini kuwa viongozi wa juu wa serikali katika mataifa maskini na yale yanayosonga mbele wajitahidi mno kuwa wavumilivu kuelekea kufanya maamuzi, maana katika mataifa hayo nyadhifa au cheo ni chanzo cha kipato na kupoteza nafasi hiyo ni kupoteza kipato. Watu wanapigania nafasi hizo kwa uvumba na ubani. Mtazamo huu unakwenda mtazama Pauline Gekul akiwa na asili ya upinzani. Je, anafanywa hivyo kwa kuwa na asili ya CCM? Hilo ni swali. Madai hayo yanachagizwa pia na hoja kuwa Pauline Gekul ni miongoni mwa wanasiasa ambao waliandaliwa katika ulimwengu wa siasa za Tanzania na Dr. Wilbrod Slaa ambaye na yeye alifutiwa hati ya heshima ya kibalozi mwaka huo huo wa 2023 na rais wa sasa wa Tanzania. Malalamiko hayo juu ya maamuzi hayo yanajengwa na dhana moja juu ya mgogoro wa Pauline Gekul na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara wakati huo ndugu Charles Makongoro Nyerere juu ya hoja ya mwekezaji aliyetaka kuwekeza katika mojawapo ya maeneo hapo Babati Manyara, ambapo Bi Pauline Gekul alipinga. Kwa hakika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimhamisha ndugu Makongoro na kumpeleka mkoa mwingine, hapo hapo kukiwa na maswali ya hulka ya Charles Makongoro Nyerere. Kwa desturi huwa ni mtu mpenda furaha ambaye hapendi mikwaruzano.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu mpendwa Jakaya, shikamoo. Nitaeleza sababu, lakini kabla ya kueleza sababu naomba tumpigie makofi mengi sana kaka yangu. Ongeza hayatoshi. Yako mengi, lakini naomba niseme mawili kwa uchache sana. Kaka yangu Jakaya, tunakuita mstaafu, lakini ukweli bado hujastaafu. Bado unaendelea kufanya kazi. Wewe ni Mtanzania mwenzetu, umewahi kuwa kiongozi mkuu wa nchi yetu. Sasa hivi umepumzika uongozi mkuu wa nchi yetu, lakini bado kama Mtanzania mwenzetu unaendelea kutusaidia sana sana. Pili, kabla sijakuudhi, lakini niseme maana ndio fursa yenyewe. Wewe ni kioo kizuri sana kwa wastaafu. Maana ninapokuona jinsi unavyong'aa nakuwa siogopi kutaka kustaafu, au sio? Siogopi kustaafu. Sasa hivi bado nipo. Na mambo haya si unajua msemo wa Kiswahili unasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. Unaweza ukawa umekaa sehemu alafu unasema fulani yupo tu fulani, alafu sasa yamenikuta na mimi nipo hapo. Vipi hapo? Kaka Jakaya, unavyopendeza unanifanya nisiogope kustaafu. Sasa sijui mwenzangu Chalamila umeshajiandaa kiasi gani? Mimi sina hakika nimejiandaa kiasi gani, lakini niwatonye kitu cha ukweli. Unajua kuna wakati mwingine mtu anastaafu, alafu ukimtizama unaogopa hata kusema.
Maana unakuta mtu kapigika kweli kweli, lakini kaka wewe umeng'aa, hongera sana.
Swali, iweje kutokea mikwaruzano baina ya Charles Makongoro Nyerere na Bi Pauline Gekul wakati hao wote waliwahi kufanya siasa za upinzani na kwa nyakati tofauti? Huku Charles Makongoro Nyerere sio kiongozi mwoga. Hapo hapo wapo wanasiasa wengi wa upinzani ambao ni marafiki wa Charles Makongoro Nyerere na marafiki wa Bi Pauline Gekul. Charles Makongoro Nyerere amewahi kuwa mbunge wa Arusha mjini na anaifahamu mno Babati, na wapo rafiki zake kadhaa wa NCCR Mageuzi wakati huo na sasa wapo Chadema. Mwanakwetu anamfahamu Charles Makongoro Nyerere wa mwaka 1996. Wakati huo Augustine Mrema anagombea jimbo la Temeke kupitia NCCR Mageuzi, ambapo Mwanakwetu alikuwa anaishi jirani na ofisi ya wilaya ya NCCR Mageuzi Keko Magorofani. Charles Makongoro Nyerere tangu wakati huo alikuwa anashiriki siasa na anafanya mikutano ya wazi, akimaliza wanarudi NCCR Mageuzi ofisini wilayani Temeke, wanaingia ndani wanakaa kidogo, alafu wanaingia mitaani kuishi vizuri na jamii ya Keko na baadaye usiku kuondoka zake nyumbani kwake. Yeye alikuwa ni mtu wa furaha na sio mtu wa ugomvi na mashindano yasiyokwisha. Katika hili juu maswali yakiwa mengi, hasa sahuka ya Charles Makongoro Nyerere. Hapo kuna ufanyaji wa kazi wa mkuu wa mkoa yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au unaongozwa kwa karibu na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo. Je, walikuwa wanamshauri nini mkuu wa mkoa Charles Makongoro Nyerere? Je, hao wajumbe walioweza kubadilisha hulka ya Charles Makongoro Nyerere? Je, hao wajumbe wa kamati hii wilaya na mkoa ndio walikuwepo wakati wa kura za maoni CCM 2020 wakati zinafanyika? Je, wakati Charles Makongoro Nyerere anahama kwenda mkoa mwingine, je, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama tangu wilaya walibaki wangapi? Je, mwenendo wa utoaji wa taarifa dhidi ya Pauline Gekul wajumbe hao ulikuwaje? Je, ulikuwa na mazuri mengi au mabaya mengi?
Kutoka mifugo, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na mnafahamu kazi tulikuwa tunafanya kwa upande wa michezo, katiba na sheria. Wakati nimetoka bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulivyomaliza bunge, nilikuwa nakuja jimboni kufanya ziara na jeshi la polisi kupata ratiba yangu kuja kuzunguka baada ya kumaliza kazi za serikali. Lakini wakati nakuja, Mheshimiwa Rais akaniletea bosi mwingine, Mheshimiwa Pindi Chana, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ilibidi niondoke, nilifika Babati saa 2 usiku, saa 3 ilibidi niondoke usiku kurudi Dodoma nikampokee Mheshimiwa Pindi Chana, waziri wangu. Lakini ndani ya wiki moja tumefanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilibidi niahirishe ile ratiba. Mheshimiwa madiwani wenzangu nishawapa kopi nikaahirisha. Lakini nimemaliza wiki na bosi mpya. Mheshimiwa waziri wangu Pindi Chana anaendelea vizuri, amepata naibu mwingine Katiba na Sheria. Ni wizara ambayo Mheshimiwa Simbachawene pia alikuwa waziri. Ni wizara kubwa, ni wizara ina muhimili, tuna mihimili mitatu. Ni wizara inahitaji utulivu. Naomba niwashukuru viongozi wote kuanzia mabalozi mpaka ngazi ya wilaya. Wakati nilivyokuwa Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi wangu wenye viti wa serikali, wana CCM na wananchi, tuliendelea kuhudumiwa chini ya uongozi wa Mama Male, mama yangu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mama Asante. Wakati niko kwenye kazi za serikali, madiwani walizunguka kutatua kero za wananchi, chama kilizunguka. Niwashukuru sana ndugu zangu, ili jimbo mnanisaidia mno, Mwenyezi Mungu awabariki. Na ndio maana napata nguvu, napata nguvu kwa sababu ninapata upendo kwenye uongozi huu uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana.
Jeshi la Polisi Tanzania ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hizi za wilaya na mkoa za ulinzi na usalama. Na kuomba msikilizaji wangu, tambua kuwa hawa mara nyingi wakuu wa polisi wilaya na mikoa wanahamishwa sana sana. Katika hili tunawaondoa na hatupaswi kuwasonta kidole hata mara moja. Hapa tunapaswa kulipongeza jeshi la polisi kwa kuwa linawahamisha viongozi wake kila wakati. Hapa zinabaki taasisi zingine za umma ambazo ni wajumbe wa kamati hizi za ulinzi na usalama za wilaya na mkoa. Je, mwenendo wao ulikuwaje tangu mwaka 2019 hadi kutokea utenguzi wa Pauline Gekul Novemba 2023? Na kuomba msikilizaji wangu tuseme wajumbe hao wa kamati hii walibaki kama walivyo, wakapata mkuu wa mkoa mpya. Je, mgogoro huu wa Charles Makongoro Nyerere na Gekul utakuwa umeondoka au umebaki? Msikilizaji wangu, jibu nalo. Mwanakwetu anahakika kuwa Gekul kwa muda mrefu alikuwa na mahusiano mazuri na katibu tawala wa wilaya hiyo, maana akiwa naibu waziri wa habari na baadaye naibu waziri wa utamaduni.
Huyu katibu tawala ndiye mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya na mara nyingi alishiriki vikao vya kiongozi huyo hapo hapo. Na Mwanakwetu ameona kwa macho yake mara nyingi na ameshiriki katika vikao hivyo. Hadi tukio hilo linasababisha Gekul kupokwa unaibu waziri, Rais Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ambapo waziri Dr. Damas Ndumbaro alihamishiwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, naye Pindi Chana kuhamishiwa Katiba na Sheria. Kupelekwa Pindi Chana Wizara ya Katiba na Sheria, maana yake Pauline Gekul alikuwa chini ya akina mama wenzake. Kwa hakika Pauline Gekul kule jimboni, jimbo hilo ni la mkoani, Gekul yupo chini ya mama mwenzake mkuu wa mkoa. Swali ni je, mahusiano ya baina ya Pauline Gekul na wanawake wenzake yakoje? Je, Pauline Gekul anaweza kufanya kazi vizuri akiwa chini ya wanaume au chini ya wanawake wenzake? Katika hilo yupo anayefahamu jibu. Je, kuwa chini ya wanawake mwanasiasa huyu ilikuwa ni makusudi au ilitokea tu? Kwa bahati nzuri Mwanakwetu hilo alilifanyia kazi kwa kina na kuzungumza na kwa kirefu na mwanasiasa mmoja wa Tanzania ambaye ni mwanamke, anamfahamu kwa karibu Gekul na hata aligombea naye kura za maoni CCM. Na huyu aliyeongea na Mwanakwetu ni mwenyeji wa huko huko. Yeye alisema kuwa, kaka Makwega, kusema ukweli wa Mungu, mahusiano ya Gekul na wanawake wenzake yana shida. Hilo ndio lilivyo kwa wanawake wengi, hata mimi. Wanawake huwa hatupendani. Hilo Mwanakwetu lilimpa picha kuwa kama hilo ni kweli, je, Pauline Gekul kuzungukwa na akina mama wenzake ulikuwa mtego au kumkwamisha ili aharibikiwe? Hilo ni swali la kujiuliza. Hapa tunaweza kwenda mbali zaidi. Hawa akina mama walioongoza kura za maoni miongoni mwao ni wakuu wa wilaya. Je, waliteuliwa kipindi cha John Magufuli? Hilo ni swali kwako. Je, hawa akina mama hao wana mahusiano gani na mwenyekiti wa sasa wa CCM Taifa?
You have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani. There's always a chance. Jabulani.
Msikilizaji wangu, Mwanakwetu ameukumbuka wimbo huu wa CCM wenye jina la Kuzaliwa kwa Chama. Kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kumetuongezea wananchi imani, matumaini na nguvu mpya katika kuendeleza mapambano ya ukombozi wa Afrika. Sisi wana CCM lazima tujenge siasa ya kweli ya kijamaa, tujihadharishe na tabia mbaya kama vile rushwa, wizi, magendo, upendeleo na ulevi. Oh jamaa, kwani vitendo hivyo huzofisha lengo letu, kwani vitendo hivyo huzofisha lengo letu la kujenga ujamaa na kujitegemea, la kujenga ujamaa na kujitegemea. Msikilizaji wangu, wimbo huu Mwanakwetu ameukumbuka tu na wimbo wakati Chama cha Mapinduzi kinazaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977.
Tunajua tunakotoka tuendako hatukujui, kisha fahamu hilo jibu unalo.
Usijejitwisha gunia la misumari simange.
Sisi binadamu tunajua tunakotoka tuendako hatukujui, kisha fahamu hilo jibu unalo.
Ima, ima, ima chokoleti.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, kwa hakika utenguzi wa Pauline Gekul ulifanywa kwa haraka. Viongozi wetu wajenge tabia ya uvumilivu kwa wenzao. Wananchi wa Tanzania ni wavumilivu mno kwa viongozi wao. Huko mitaani nchini Tanzania yapo mengi. Kwa hakika kila kiongozi wa taifa hili, tangu mkubwa na hata mdogo, afahamu hilo kuwa wananchi wanavumilia mengi. Jamani, hata viongozi vumilianeni. Mwanakwetu upo mitaani, yako mengi, wakubwa kwa wadogo, vumilianeni. Utenguzi wa Gekul umeharakishwa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ima chocolate.